Ni mlinzi wetu. Usihofu, Mungu ni mlinzi wetu. Ametuma jeshi lake kwa ajili yetu. Hatulindwi kwa bunduki, hatulindwi kwa mabomu, hatulindwi kwa vifaru, hatulindwi kwa majeshi.
Bali jeshi la Bwana limetuzunguka, bali jeshi la malaika limeshuka. Tumezungukwa mbele na nyuma, juu na chini, kushoto na kulia. Tumezungukwa mbele na nyuma, juu na chini, kushoto na kulia.
Hatua zetu zaongozwa na yeye, Bwana anatulinda. Hatua zetu zaongozwa na yeye, Bwana anatulinda.
Nilalapo ninalindwa, Niamkapo ninalindwa, Nitembeapo ninalindwa,
Ninalindwa, ninalindwa. Ninalindwa, ninalindwa. Ninalindwa, ninalindwa.
Niketipo ninalindwa,
Ninalindwa, ninalindwa.
Nilalapo ninalindwa, Niamkapo ninalindwa, Nitembeapo ninalindwa,
Ninalindwa, ninalindwa. Ninalindwa, ninalindwa. Ninalindwa, ninalindwa.
Niketipo ninalindwa.
Ninalindwa, ninalindwa.
Tulio ndani ya Yesu tuko salama kwake. Hatuna haja ya kuzindikwa na mazindiko yaharibikayo. Zindiko letu pekee ni damu ya Yesu iliyomwagika Kalvari kwa ajili yetu. Zindiko letu pekee ni damu ya Yesu iliyomwagika tukapata usalama.
Salama yetu iko wapi? Salama yetu iko wapi? Salama yetu iko wapi? Yeah. Uzima wetu uko wapi? Uzima wetu uko wapi? Uzima wetu uko wapi? Maficho yetu yako wapi? Maficho yetu yako wapi? Maficho yetu yako wapi? Kwa Yesu. Amani yetu yapatikana wapi? Amani yetu iko wapi? Maana Bwana
Ametuwekea wigo, wigo, wigo.
wigo, wigo, Yeah.
Bwana ametuwekea wigo,
Wigo.
wigo kwa ajili yetu.
Bwana ameweka wigo kwetu, yeye Bwana.
Bwana ametuwekea wigo, wigo, wigo.
Wigo, wigo, Wigo,
Bwana ametuwekea wigo, wigo, wigo kwa ajili yetu.
wigo, Ameweka wigo. Bwana.
Twende! Ti, ti, hey, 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 twende, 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 ehe, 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 ehe. Piga kelele! Ongeza tena shangwe. Oh, salama yetu iko wapi? Salama yetu iko wapi? Salama yetu iko wapi? Kwa Yesu. Amani yetu yapatikana wapi? Amani yetu iko wapi? Oh, maana Bwana We go. We go. Yeah. We go. Piga kelele. Asante Yesu. BYC karibuni. BYC karibuni. BYC karibuni. Baada ya BYC tutakuwa na kwaya pamoja sasa. Nitakaribisha kikundi cha kusifu na kumwabudu Mungu wetu. Haleluya! Karibuni kwa wimbo mmoja.
Hallelujah, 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 hallelujah. Katika msifuni, msifuni anga, msifuni kwa matendo yake makuu, msifu, msifu kwa kadri Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, katika patakatifu msifu, msifu anga, anga, msifuni, msifuni kwa matendo. Yeah. Oh, msifuni, msifuni Bwana kwa kadri ya wingi. Yeah. Msifuni Bwana kwa matendo yake makuu. Msifuni Bwana, msifuni kwa kinanda na kinubi. Bwana, msifuni kwa matendo yake makuu. Msifuni Bwana, Bwana, msifuni kwa kinanda na kinubi. Msifuni Bwana, msifuni, msifuni na kucheza. Hey, hey. Msifuni, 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 msifuni na kucheza. Msifu, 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 msifu.
Wapi shangwe, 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 shangwe? Piga kelele, twende.
Tunapomsifu Mungu magonjwa yanapona. Tunapomsifu Mungu magonjwa yanakimbia. Tunapomsifu Mungu utukufu unashuka. Ngome, ngome. Tunapomsifu Mungu magonjwa yanapona. Tunapomsifu Mungu magonjwa yanakimbia. Tunapomsifu Mungu utukufu unashuka. Ngome, ngome, ngome. Bwana, kelele za shangwe, pigieni Bwana, Bwana, kelele, shangwe, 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 shangwe.
Wapi vigelegele?
Rafiki zako hawapendi kelele, na ndugu zako hao hawapendi kelele. Jamii yako haipendi kelele, jamii yako hiyo haipendi kelele.
Lakini Mungu anapendezwa na kelele za shangwe. Lakini Mungu anapendezwa na kelele za shangwe. Mpigie,
Pigieni Bwana kelele za shangwe.
Lihimidini jina lake.
Lihimidini jina lake takatifu.
Mpigieni Bwana.
Pigieni Bwana kelele za shangwe.
Oh, lihimidini jina lake.
Lihimidini jina lake takatifu.
Jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, hey.
Jina la Yesu
limetukuka, limetukuka, limetukuka. Jina la Yesu limetukuka, limetukuka, limetukuka.
Kuta za Yeriko
Zilianguka.
Kelele, kelele, kelele.
Za shangwe.
Hey, hey, hey. Paulo na Sila
Walitoka gerezani.
Kelele, kelele, kelele.
Za shangwe.
Kuta za Yeriko, oh.
Kuta za Yeriko nazo zilianguka.
Kelele, kelele, kelele.
Za shangwe.
Paulo na Sila
Walitoka gerezani.
Kelele, kelele, kelele.
Za shangwe.
Wapi shangwe?
Mpigieni Bwana kelele za shangwe.
Woo! Woo! Piga kelele za shangwe! Kwa kelele, kwa kelele, kwa kelele. Kwa kelele, kwa kelele, kwa kelele. Kwa kelele, kwa kelele, kwa kelele.
Piga kelele. Sasa ni kwaya pamoja, simama hapo ulipo tumtukuze Bwana. Haleluya! Bwana ametutendea mambo makubwa jamani. Sasa tufanye kitu kimoja. Nataka tupige makofi kwa mahesabu lakini 12. Ngapi? Inamaanisha nini hiyo? Mwaka huu sivyo eh? Mungu ametulinda ndani ya miezi 12. Haleluya. Nitahesabu 1 mpaka 3 afu tunapiga makofi 12, usizidishe. Masharti na vigezo kufanya nini? Naanza kuhesabu 1. Bado. Bado mimi naandaa tu. 1, kaa vizuri. Vizuri vizuri. 2 tena, kaa vizuri. 3 tunaanza. 1 2 twende. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Piga kelele. Yeah! Tunakutukuza Bwana. Haleluya. Tunakuabudu wewe ni mzuri Yesu. Umetutendea mambo makubwa.
Ongeza kelele za shangwe kwa Bwana. Yeah, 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 yeah. Yesu, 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 Yesu. Yeah! Yeah, hallelujah. Sasa muulize jirani yako, hivi tangu Januari mpaka hii Disemba ulikuwa unakaaga wapi? Kama alikuwa anakaa hapo hapo kwenye kiti, mwambie leo badilisha position, si ndio? Haya, hilo la kwanza. Jambo la pili, kama una uhakika kwamba jina la Yesu limetulinda mpaka siku ya leo, nyosha mikono yako juu, piga makofi kwa Bwana. Yes. Asante. Tunamwambia Bwana, ninalo jina la Yesu, jina la kusifiwa ni hilo. Unaruhusiwa kucheza mbele za Bwana. Ninalo jina Yesu, jina la kusifiwa hilo. Ninalo jina Yesu, jina la kusifiwa hilo. Listen. Ninalo jina Yesu, jina la kusifiwa hilo. Ninalo jina Yesu, jina la kusifiwa hilo. Ninalo jina,
Ninalo jina Yesu,
jina,
jina la kusifiwa hilo.
Ninalo jina,
Ninalo jina Yesu,
jina
la kusifiwa hilo.
Ninalo jina,
Ninalo jina Yesu,
elelele,
jina la kusifiwa hilo.
Ninalo jina,
Ninalo jina Yesu,
elelele,
jina la kusifiwa hilo.
Ninalo jina Yesu, jina la kusifiwa hilo. Ninalo jina Yesu, jina la kusifiwa hilo. Ninalo jina,
Ninalo jina Yesu,
yeah, yeah, yeah.
jina la kusifiwa hilo.
Jina lenye nguvu,
Ninalo jina Yesu,
elelele, Tuimbe wote.
jina la kusifiwa
Ninalo jina,
Ninalo jina Yesu,
elelele,
jina la kusifiwa hilo.
Mpaka kule. Ninalo jina,
Ninalo jina Yesu,
elelele,
jina la kusifiwa hilo.
Haya, cheza kwa Yesu, cheza kwa Yesu. Cheza kwa Bwana, cheza kwa Mfalme. Haleluya, haleluya, haleluya.
La kusifiwa hilo.
Ninalo jina.
Ninalo jina Yesu.
Yelelele.
Jina la kusifiwa hilo.
Oh, ninalo jina.
Ninalo jina Yesu.
Yeah.
Jina la kusifiwa hilo.
La kusifiwa jina.
Ninalo jina Yesu.
Oh.
Jina la kusifiwa hilo.
Listen. Na wagonjwa wanapona kwa jina hilo.
Jina la kusifiwa hilo.
Na wagonjwa wanapona kwa jina hilo.
Jina la kusifiwa hilo.
Na magonjwa yanapona hapa kwa jina hilo.
Jina la kusifiwa hilo.
Na viziwi wasikia kwa jina hilo.
Jina la kusifiwa
Oh, ninalo jina.
Jina Yesu.
Yeah.
Jina la kusifiwa hilo.
Linatuvusha jina.
Jina Yesu.
Jina, jina.
Jina la kusifiwa hilo.
Oh, ninalo jina.
Jina Yesu.
Hey.
Kusifiwa hilo.
Oh, ninalo jina.
Jina Yesu.
Hey.
Jina la kusifiwa hilo.
Jina, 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 jina la Yesu ndilo tulilopewa.
Jina, jina, jina la Yesu ndilo tulilopewa.
Jina, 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 jina, jina la Yesu ndilo tulilopewa.
Jina, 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 jina la Yesu ndilo tulilopewa.
Jina, jina, jina la Yesu tulilopewa.
Hey! Tumepewa, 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 ndilo tumepewa, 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 jina la Yesu tumepewa. Yesu, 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 Yesu. If Jesus higher, if Jesus higher, if Jesus higher, if Jesus higher, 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 higher. If Jesus higher, if Jesus higher, if Jesus higher, higher, higher. Look at you, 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 look at you. Makofi na vigelegele kwa Yesu.
Ai. Shangwe na vigelegele.
Makofi na vigelegele kwa Yesu. Cheza kwa Bwana, cheza kwa Bwana Yesu. Hallelujah. Inua, inua, inua Yesu, inua, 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 inua Yesu, inua, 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 inua Yesu, inua. Bariki, bariki, bariki Yesu, bariki, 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 bariki Yesu, bariki, bariki Yesu, bariki, bariki, bariki. Inua, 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 bariki, inua, bariki, inua, bariki, inua, bariki. Makofi na vigelegele kwa Yesu.
Haleluya!
Hakuna jambo Yesu siloweza. Tumemwona Yesu. Hakuna jambo Yesu siloliweza. Tumekuona Yesu kwa macho yetu. Hakuna Yesu siloliweza. Umetuponya Baba. Hakuna jambo Yesu siloliweza. Bwana alitupatia ulinzi. Hakuna jambo Yesu asiloliweza. Hakuna jambo Bwana asiloliweza. Hilo najua. Tena nimemwona. Tumekuona Yesu kitulinda. Hakuna. Tunasema hilo najua. Tena nimemwona. Hakuna jambo Yesu siloweza. Tunakiri Bwana, hakuna jambo Yesu siloweza. Tumekuona Mfalme, ni jambo gani Yesu siloliweza? Kama kutuponya Yesu, umetuponya Yesu. Hey, kama kutuinua umetuinua. Kama baraka Yesu umetupatia. Hey, hakuna jambo Yesu siloliweza. Tunakiri tena, ni jambo gani Bwana usiloliweza? Hey, hilo najua. Tena nimemwona. Hakuna. Najua. Tena nimemwona. Yahweh, Yahweh, haleluya. Unaweza kumpigia Yesu tena kelele za shangwe. Amekuwa ngao na kigao katika maisha yetu. Ndio maana tunasema Bwana, hakuna usiloliweza. Hukutuacha tuwe mawindo mbele ya maadui zetu. Yale mashimo ambayo ulituchimbia Bwana uliyafukia, sisi tukapita salama kwa neema yako. Ndio maana tunasema sisi tunajua Bwana unatupenda, tunajua Bwana unatulinda. Ni neema yako tu Bwana imetufikisha siku ya leo Bwana. Haleluya. Hilo najua, tena nimemwona. Hakuna jambo Yesu usiloliweza, hilo ninajua. Hilo najua, tena nimekuona Bwana. Hakuna usiloweza, hilo najua, hilo najua. Tena nimemwona. Hakuna. Oh, Yesu Bwana, hilo ninajua. Nimekuona mfalme mwema, ukinilinda ukinitunza Yesu. Hakuna. Yeah.
Hii ni sifa. Kama una kitambaa, una kanga, unaweza ukafanya hivi juu, juu, juu. 1, 2, 3, twende! Yesu, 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 Baba, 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 Yahweh, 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 Yesu, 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 Yesu. Ongeza tena vigelegele. Hilo najua.
Tena hakuna jambo Yesu siloweza, hilo najua. Haleluya. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Haleluya. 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 Unastahili Yesu peke yako. Haleluya. E Mungu, unichunguze, ujue moyo wangu. E Mungu, unijaribu, uyajue mawazo yangu. E Mungu, E Mungu, uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu. E Mungu, E Mungu, E Mungu, E Mungu, E Mungu, unijaribu,
Bwana Yesu nakuomba unichunguze, chunguza, unichunguze. Bwana Yesu nakuomba unichunguze, chunguza moyo wangu. Bwana Yesu
Unichunguze, Bwana Yesu nakuomba, unichunguze,
oh, chunguza moyo.
Chunguza,
Bwana Yesu
unichunguze, Bwana Yesu nakuomba, unichunguze.
oh, nichunguze, unichunguze. Bwana Yesu nakuomba unichunguze, chunguza Baba yangu, chunguza moyo,
Unichunguze, Bwana Yesu nakuomba, unichunguze,
uone kama nakupenda,
chunguza,
chunguza ndani yangu
unichunguze, Bwana Yesu nakuomba, unichunguze,
Bwana wangu, umulika mawazo yangu,
chunguza,
nichunguze sana,
unichunguze, Bwana Yesu nakuomba, unichunguze,
nichunguze
chunguza, unichunguze, Bwana Yesu nakuomba, unichunguze.
nichunguze mimi. Mwambie Bwana Yesu akuchunguze moyo, aone ndani yako kama iko njia iletayo majuto. Mwambie Bwana Yesu, nichunguze tena ninapomaliza mwaka huu, nichunguze Baba yangu. Ninatamani kukupenda, ninatamani kukuishia, ninatamani kutembea katika njia zako, natamani kuishi kwa ajili yako pekee. Natamani Bwana wangu maisha yangu yawe maisha kwa ajili yako. Nichunguze ndani yangu. Wewe ni Mungu wangu na ni Baba yangu, ninakuhitaji tena. Na Bwana, hata ninapoumaliza mwaka huu kwa neema yako, ninajua yako mengi nimeyapitia, wewe umenivusha. Baba, nichunguze ninapokwenda kumaliza mwaka na kuingia mwaka mwingine, nia yangu ikupende, maneno yangu yapate kibali kwako. Terama ya kari ya basaka desamo ya manda raba osaka ya paya rabo nakatari ya basia reke manda raba ata ya kaira rimo sakatari ya bayanda ribasaka. Uinuliwe Bwana, utukuzwe Bwana, upewe heshima Bwana. Hakuna Mungu anayefanana na wewe. Siku ya leo umetupa kibali kukuabudu, kukutukuza, kulihimidi jina lako. Wema wako umeonekana upande wetu, umetutunza, umetulinda. Tunalikabidhi mikononi mwako, na tunapoenda kukusikiliza, uwepo wako utawale na kutamalaki, katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Utukuzwe, uinuliwe, upewe heshima, wala hakuna Mungu kama wewe. Pigie Bwana Yesu makofi ya shukurani. Pigie Bwana Yesu makofi. Lihimidiwe jina lako mwaminifu. Kana raba shatariaba. Unastahili sifa.
Unastahili sifa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa nataka ukae, alafu tusikilize neno la Mungu. Tumemsifu Mungu kwa muda mrefu wa kutosha, na kama ilivyo kawaida yetu, itakapofika saa 6 kamili tutamshangilia Bwana kwa furaha tunapovuka. Amina. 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 Rafiki yangu mmoja ameniandikia message, amesema tunasikitika kukutaarifu kwamba jamaa yetu, rafiki yetu, mpendwa wetu 2024 leo ametangaza rasmi kujiuzuru na kujiondoa kabisa. Na wewe unaalikwa pia kwenye sherehe hii ya kumwaga. Na wale wake zake 12 watakuwepo, na wajukuu zake watoto wake 52 watakuwepo, na wajukuu zake 366 watakuwepo. Sasa na wewe si umealikwa? Jina la Bwana libarikiwe. Sasa leo tunaye mwinjilisti wa kimataifa ambaye anakwenda kutuletea neno la Bwana. Huyu mtu anatoka mbali Kibaha. Jina la Bwana libarikiwe. Na sasa hivi amebadilika jina, anaitwa Baba Elishama. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa nimkaribishe Baba Elishama aje hapa atuletee neno. Anaitwa Elisha Mbaigwa. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Saidie kumpigia Yesu makofi mengi na vigelegele. Haleluya! Miaka 13 ya moto wa uamsho. Kuna wengine bado wamekaa. Narudia tena, miaka 13 ya moto wa uamsho. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Kwa pamoja tutatenda makubwa katika jina la Yesu. Sema amina. Niombe uketi. Baba yangu mpendwa, Mchungaji Reverend Spear Mwaipopo, pamoja na mama, pamoja na wachungaji wasaidizi, wazee wa kanisa, mashemasi na viongozi wote wa idara na washirika wenzangu wa kanisa zuri la Tanzania Assemblies of God Ukonga. Ninashukuru sana kwa ajili ya kibali hiki ambacho kukumbukwa na baba. Na mimi niliapa nikasema mwaka mpya lazima nirudi nyumbani. Mahali hapa ni kama sheri. Bwana asifiwe. Tunakuja tunajazwa mafuta alafu tunaenda huko safari za mbali. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya kusimama tena mahali hapa. Kwa majina yangu naitwa Evangelist Elisha Peter Mbaigwa. Nimeokoka kwa sababu Yesu alinipenda. Alafu sikumjua, lakini nilipokuja kumjua kwamba ananipenda na nikatambua pendo lake, sijawahi kujuta hata siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia mahali hapa ndipo nilipozaliwa, wakati tukiwa tuna kanisa letu la kwanza lile dogo, na kisima nakumbuka cha ubatizo kilikuwa mahali hapo. Nakumbuka nilibatizwa nikiwa na watoto wadogo, ni watoto kwenye miaka 12, 13. Nilikuwa ninamsumbua sana baba, namwambia baba mimi nataka ubatizo, wakati bado nikiwa kule Anglican. Bwana asifiwe.
Yesu aliniokoa nikiwa 833 KJ Oljoro Arusha. Yesu aliniokoa huko. Na nilipokuja Dar, nilijaribu kwenda kule nilikokuwa, lakini nilikuta tofauti. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati ninazunguka nataka nirudi kule, wakati tukiwa bado tuko hapo magereza, nikapita hapo nikasikia kuna watu wanasifu. Sasa nikapita hapo naona mbona kuna geti sioni. Nikauliza, nikamwambia kuna geti liko hapo, ndo nikaingia. Nakuta mahali hapo nakuta watu wapo kwenye sifa. Bwana asifiwe. Nikaliunga moja kwa moja mbele, sema amina. Bwana asifiwe sana. Basi kulingana na muda wetu, ninamshukuru pia mwaka jana tarehe 26 mwezi wa 11 nilifunga ndoa katika madhabahu hii, na tunamshukuru Mungu na mke wangu mzuri ambaye anaitwa Raheli, na nimekuja naye kutoka Kibaha, nimemwacha hapo Gongo la Mboto Ulongoni B, na imani kesho tutakuwa pamoja naye kwa ajili ya kumshukuru Bwana. Lakini nimesema usiku wa leo lazima nifike nyumbani. Na asante Baba kwa ajili ya kibali hiki cha kunipa kuweza kusimama mahali hapa. Ibada ya mkesha wa kuvuka mwaka 2024 na kuingia katika mwaka 2025. Ujumbe wangu unasema kuvuka mwaka na uwepo wa Mungu. Kuvuka mwaka huu na uwepo wa Mungu. Sema kuvuka mwaka na uwepo wa Mungu. Kuna wengine wanaambiwa tafuta mwizi. Wanasema leo ni operation na kamata mwizi, si tafuta mwizi. Wengine wanasema vuka na cha kwako. Lakini nataka nikwambie kabla saa 6 haijafika, uvuke ukiwa na uwepo wa Mungu. Sema amina katika jina la Yesu. Tutasoma kitabu cha Kutoka 33:14 hadi 16 na Yoshua 3:1 hadi 5. Kutoka 33:14 hadi 16 na Yoshua 3:1 hadi 5. Naomba niombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu ali hai, ninakutukuza kwa sababu wewe ni niko ambaye niko. Ulikuwako pamoja nasi mwaka 2024 Bwana. Tangia Januari tumekuona mfalme ukitupigania, umetutetea, umetulinda hata mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne, mwezi wa tano, wa sita, wa saba, wa nane, wa tisa, wa 10, hata leo wa 12 mfalme. Tumekuona Bwana ukitupigania na kututetea. Na leo ni siku nyingine tena, tarehe 31 mwezi wa 12, ambapo tuko mahali hapa kwa ajili ya kupokea Bwana mwaka mpya, mwaka 2025. Ninaomba neema yako Roho Mtakatifu. Tunatamani Bwana usiku wa leo ukatuvike nguvu mpya kama mtumishi wako Musa ambavyo akasema kwamba Baba, ninakuomba ikiwa uso wako hautakwenda pamoja nasi, usituchukue kutoka mahali hapa, kwa sababu Musa alitambua ugumu wa mazingira aliyokutana nayo. Mungu uliwavusha katika bahari ya Shamu, uliwavusha Bwana katika mto Jordani. Ninaialika hiyo neema yako juu ya kanisa lako la Ukonga. Weka mafuta tena mabichi, wamiminie mafuta vile vyombo vyako. Wako wainjilisti, wako wachungaji, wako walimu, wako mitume mahali hapa ambao wamelibeba jina lako. Wako kina Paulo wa leo wanatamani kutiwa nguvu. Rianta makata rabasaya. Ninalika uwepo wa Roho Mtakatifu mpaka kule nyuma, uwepo wako ukakamate mahali hapa. Funika anga lote, funika malango yote, uwepo wako ukafurike, wamiminie watoto wako. Hizi ni siku za mwisho, achilia uwepo wako na nguvu zako tunapokwenda mwaka 2025, ukatupe raha, ukatende maajabu, ishara na maajabu zikaonekane kupitia jina la Yesu. Ninaomba haya nikiamini. Kanisa sema amina, huku kimpigia Yesu makofi mengi na vigelegele. Naomba msomaji mmoja asome hiyo Kutoka 33. Makataya. Soma hiyo Kutoka 33. Sawa. Hapana, ni Kutoka 33 kuanzia 14 hadi 16. Sawa. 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 Sawa.
Itajulikanaje kwamba nimepata neema ya wokovu mbele zako, mimi na watu wako Israeli? Sio ni kwa sababu unaenda pamoja na sisi. Amen. Twende kutoka nani, Yoshua. Kutoka Yoshua 3:1-5. Aliyepata somo la haraka. Inaiona 2025 imekaribia, ndio?
Yoshua 3:1-5.
Sawa.
Yoshua akaondoka asubuhi na mapema, nao wakatoka Shitimu wakafika mto wa Yordani, yeye na wana wa Israeli wote wakakaa hapo kabla ya kuvuka.
Sawa. Sawa.
Ikawa baada ya siku tatu maakida wakapita katikati ya marago, wakamwamuru watu wote wakisema, mtakapoliona sanduku la agano la Bwana Mungu wenu na makuhani Walawi wakilichukua, ndipo mtakapoondoka hapa mlipo na kulifuata.
Ndio. Ndio. Sawa. Sawa.
Lakini na iwe nafasi kati ya ninyi na lile sanduku kama dhiraa 2,000 kiasi chake.
Sawa. Sawa.
Msilikaribie mpate kuijua njia ambayo hamna budi kuiendea, kwa maana hamjapita njia hii bado.
Sawa. Sawa.
Yoshua akawaambia watu, jitakaseni, maana kesho Bwana atatenda mambo ya ajabu kati yenu.
Isikilize neno la Bwana ambalo Yoshua aliwaambia Israeli kabla hawajavuka mto Jordan, kabla hujavuka mwaka wa 2024 kuingia mwaka 2025, Yoshua akaambia taifa la Israeli ya kwamba jitakaseni, kwa maana kesho Bwana atafanya mambo ya ajabu kati yenu. Sema amina. Kitabu cha Kutoka ambacho tumesoma ni miongoni mwa vitabu vitano vya sheria ambavyo viliandikwa na Musa. Bwana asifiwe. Na tunaposoma kitabu cha Kutoka kenyewe kinaongelea habari za taifa la Israeli, ambapo wakati linatolewa kule utumwani Misri kwa Farao, ambako walikaa kule miaka 430. Lakini baadaye Biblia inasema Mungu akamuinua Musa na akamwambia kwamba nimesikia kilio cha watu wangu Israeli, uende sasa ukawakomboe ndugu zako. Musa akamwambia kwamba sasa watu wataniaminije kwamba umenituma? Wakiniuliza jina lako ni wajibu ni nani? Akamwambia Musa, waambie mimi ni niko ambaye niko. I am who I am. Bwana asifiwe. Sasa tunaona kwamba Musa akaenda kule Misri kwa Farao ambaye alimkimbia Farao, lakini baadaye Musa anarudi tena. Ni kwa sababu gani? Musa alipokutana na Mungu jangwani, akaona yale maono ya kile kijiti ambacho hakiteketei, na ndipo sauti ya Bwana ikatoka ikamwambia kwamba Musa, Musa, usikaribie mahali hapo, kwa sababu mahali hapo ni nchi takatifu, usimamapo. Musa akavua vile viatu vyake. Alipovua viatu ndipo Mungu akaanza kuzungumza naye. Akaenda Misri kwa Farao, akamwambia Bwana amenituma, ameniambia wape ruhusa watu wake waende wakamtumikie. Ninatangaza katika jina la Yesu Kristo, kuna watu ambao walitakiwa wamtumikie Bwana mwaka 2024, lakini Farao aliwakamata. Farao aliwakamata kwa namna moja ama nyingine. Lakini tunasimama mahali hapa kwa neema ya jina la Yesu tulilopewa. Lazima uachiwe uende katika jina la Yesu. Mwaka 2025 ukawe ni mwaka wa miujiza kwako. Lazima ukamtumikie Bwana. Lazima ukaone kila ambacho ukikiona 2024. Farao akasema Mungu ni nani hata nimwachie? Nisikilize. Shetani anapomkamata mtu sio rahisi kukuachia. Anang'ang'ana na maisha yako. Anang'ang'ana na hatima yako. Anaweza akakuruhusu uende, lakini bado kuna vitu vyako amevishikilia. Ndio maana aliruhusu baadaye kwamba nendeni, lakini kuna kitu fulani akamwambia, mali zao wasiache hapa. Musa akasema hapana, lazima tuondoke na watoto wetu na kila kitu. Walipoondoka, walipofika mbele, Mungu aliwapitisha kwenye bahari ya Shamu. Anataka kujifunua kwamba uwepo wangu uko pamoja na ninyi. Bwana asifiwe. Sasa tunapoongelea uwepo wa Mungu manake nini? Uwepo wa Mungu manake ni ahadi ya Mungu kwa watu wake. Hii ni ahadi ya Mungu kwa watu wake. Lakini uwepo wa Mungu ni udhihirisho wa nguvu za Mungu katikati ya watu wake. Ni udhihirisho wa nguvu za Mungu katikati ya watu wake. Hii ndio maana ya yule mtoto akaitwa Emmanuel. Manake Mungu pamoja nasi. Sema amina. Manake Mungu anatamani kuwa pamoja nasi.
Mungu anatamani atembee pamoja na sisi. Kwa hiyo unakuja kuona hata Musa, kwa nini aliomba uso wa Bwana uende pamoja naye? Kwa sababu alijua ugumu wa kutembea bila uwepo wa Mungu. Kuna ugumu mkubwa sana endapo mwanadamu maisha yako utatembea bila Mungu. Ni sawa na samaki ukamtoa kwenye bahari ukamleta nchi kavu, hahitaji maombi umuombee afe, actually atakufa, kwa sababu asili yake ni kwenye maji. Na mwanadamu asili yake ni uwepo wa Mungu. Kama utatengwa, utatolewa kwenye uwepo wa Mungu, ujue umekufa. Sasa ndio maana Musa akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nasi usituchukue kutoka mahali hapa tulipo. Lakini Mungu akamwambia, uso wangu utakwenda pamoja nao, nami nitawapa raha. Uso wa Bwana ukienda pamoja na wewe, udhihirisho wa nguvu za Mungu ukiwa katikati yako, lazima utaona raha. Katika Agano la Kale, ili Mungu kuthibitisha uwepo wake, wakati mwingine anajifunua kupitia sanduku la agano. Sanduku la agano ndio lilikuwa linawakilisha uwepo wa Mungu katikati ya watu wake. Bwana asifiwe sana. Lakini unakuja kuona Musa wakati anaomba, wanatakiwa watoke Misri, wako jangwani, wanatakiwa waende Kanani, lakini bado wako jangwani. Biblia inasema walizunguka miaka 40, walikuwa tu wanazunguka. Ukisoma Kutoka nadhani na Kumbukumbu la Torati sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa pili, mpaka baadaye Mungu anamtokea Musa anamwambia, mlipozunguka seli vyatosha, geukeni sasa, geukeni upande mwingine. Mmezunguka sana, inatosha. Inawezekana mwaka 2024 ulikuwa ni mtu wa kuzunguka zunguka, ulikuwa huna mahali popote pa kwenda, lakini sikilize sauti ya Bwana jioni ya leo na usiku wa leo. Anakwambia kwamba geuka, kwa sababu tayari lazima uone maono, lazima uone ile njia ambayo inaelekea uzimani, lazima uone ile njia ambayo inaelekea Kanani. Sema amina. Daudi alielewa ugumu pia wa kutembea bila uwepo wa Mungu. Ndio maana alipotenda dhambi, kusoma Zaburi 51:11, Daudi aliomba sana, akasema, Bwana usinitenge na uso wako, wala usiniondolee Roho wako Mtakatifu. Kwa nini aliomba usinitenge na uso wako? Alijua kuna hatari kubwa mwanadamu unapotengwa na uso wa Bwana. Tunapoongelea uso wa Bwana means the presence of the Lord. Bwana asifiwe sana. Anasema usinitenge na uso wako, wala usiniondolee Roho wako Mtakatifu. Kuna vitu Mkristo unapookoka lazima ujue. Kuna vitu kama utavifanya vitakutenga na uso wa Mungu. Lazima Roho Mtakatifu ataondoka ndani yako, na matokeo yake utabaki ikabodi. Bwana asifiwe sana. Samsoni alikuwa na uwepo wa Bwana, alitembea na nguvu za Bwana, lakini alipoendekeza mazoea, Biblia inasema kwamba wakati Delila anatafuta kujua asili ya nguvu zake nyingi, kwa sababu nyuma ya Delila kuna Wafilisti wanatafuta asili ya nguvu za Samsoni. Kwa sababu gani? Walijua kwamba Samsoni sio mtu wa kawaida. Alikuwa na uwezo wa kupiga watu na taya la punda akawaua. Alikuwa na nguvu za ajabu Samsoni. Ni kwa sababu alikuwa ni mnaziri wa Bwana. Lakini kuna watu wa Filisti walikuwa wanatafuta mbinu ya kuweza kumwangamiza Samsoni. Wakabidi wamtumie mwanamke, wakamwambia kwamba peleleza ujue nini asili ya nguvu zake nyingi. Yule mwanamke akajitahidi, Delila, lakini Samsoni alisimama. Bado alikuwa anaendelea kulinda uwepo wa Mungu ndani yake. Alikuwa anamdanganya yule mwanamke. Akamwambia mara ya kwanza, akamwambia Filisti wanakujia. Samsoni akakata zile kamba. Akamwambia mara ya pili, akamdanganya. Mara ya tatu ndipo Biblia inasema moyo wa Samsoni ukazikika. Alipozikika, alipokuwa na ule uchungu, Biblia inasema akamwambia ukweli wote ya kwamba toka nilivyokuwa mtoto mdogo wembe haujawahi kupita kwenye kichwa changu. Ndipo yule mwanamke akatumia fursa ile ile, akachukua wembe akakata zile nywele. Alafu Samsoni akalegezwa kwenye magoti ya mwanamke Delila. Samsoni akalala. Akaambiwa, Samsoni, Wafilisti wanakujia. Samsoni akasema, nitakwenda kama nilivyokwenda siku nyingine, kwa sababu alikuwa amezoea, alizoelea uwepo wa Mungu ya kwamba nitatoka tu, hata kama sijaomba, hata kama sijafunga, hata kama sina neno la Bwana, ninachokiamini ninazo nguvu za Bwana, nitatoka, nitakwenda.
Kama nilivyokwenda siku nyingine. Biblia inasema Samson alipotoka akaambiwa Samson Wafilisti wamekuja. Mwanaume anatoka nje, hakujua kama uwepo wa Bwana umemwacha, hakujua kama Bwana amemwacha. Matokeo yake akakamatwa Samsoni, akatobolewa macho, wakaua ile vision. Kama alikuwa ambaye anawaza mawazo mema, maono yale yakapotea, maono ya huduma yakapotea, utumishi aliokuwa nao Samsoni akapoteza. Roho wa Bwana akamwacha, akajitenga na Samsoni. Ndipo ambapo wakamkamata, wakamfunga Samsoni, wakampeleka kwenye gereza la Wafilisti. Mbele yao wamemuweka mungu wao Dagoni. Alafu Dagoni anasifiwa, anaambiwa kwamba amemshinda Samsoni, amemshinda mungu wa Samsoni. Wafilisti walifurahia, lakini Samsoni akiwa ndani ya gereza akasema, hapana, hii sio asili yangu, hapa sio kwangu. Akasema, e Bwana, ninaomba unikumbuke mara hii tu, ninaomba unitie nguvu. Samsoni akatiwa nguvu na Bwana akiwa ndani ya gereza. Samsoni akatiwa nguvu, Roho Mtakatifu akashuka tena juu ya Samsoni. Wafilisti hawakumkata kichwa, wao walinyoa nywele tu. Ninazo habari njema, haijalishi mwaka 2024 ulikuwa ni mwaka wa majonzi kwako, nataka nikwambie usiku wa leo Bwana anaweza kukutia nguvu tena, anaweza kukutia nguvu tena. Oh, Paulo na Sila wakiwa ndani ya gereza wamekamatwa, wamefungwa pingo. Biblia inasema usiku, panapo usiku wa manane, Paulo na Sila wakaamka, wakaanza kumsifu Bwana, wakaanza kumsifu Bwana. Ghafla likatokea tetemeko la ardhi, ile misingi ya gereza ikatikiswa, nguvu zikashuka, malango ya gereza yakafunguka. Milango ya mwaka 2025 ifunguke katika jina la Yesu, kama ilivyoandikwa katika Isaya 60:11 ya kwamba nayo malango yako yatakuwa wazi daima, hayatafungwa usiku wala mchana. Malango yako yawe wazi. Bwana asifiwe. Haleluya. Mambo ya kufanya ili uvuke na uwepo wa Mungu. Jambo la kwanza ni kujitakasa. Yoshua 1:5. Ni kujitakasa. Kuna mambo fulani inawezekana amekuchafua mwaka 2024. Inawezekana kuna vitu ulikuwa unavifanya, vitu ulikuwa unavidharau. Ukisoma Wagalatia sura ya 5 inaongelea kwa habari ya matendo ya mwili. Matendo ya mwili. Nadhani nilikushuhudia kama kwenye uzinzi, mimi ndo nilikuwa ni kijana nimeharibika. Wakati mwingine wanakaga napiga mahesabu mabinti ninaotembea nao zaidi ya 22. Nakaga na tafakari ili nijue Mungu amenitoa wapi. Bwana asifiwe sana. Kwamba nijue kuna mahali nimetoka. Na hii ndio ishara kwamba nimeokoka au sijaokoka. Siku moja nilikaa na watu tunawafundisha tukashuhudia mtaani, na wauliza, mtu akakuuliza hivi mfano ni aina gani ya dhambi pengine wewe ilikutesa kabla hujaokoka? Eti mtu ananiambia sijui. Yuko kanisani. Sasa sijui. Ukiona mtu anaionea aibu dhambi, ujue bado yeye mwenyewe amemkamata. Bwana asifiwe sana. Watu wanakuuliza, je, mfano wa hizo dhambi nitakuwa niziache ni zipi? Hebu nipe ushuhuda kidogo. Ni dhambi gani ambayo ilikuwa inakutesa? Mtu anakuambia sijui. Mwingine nikauliza sana akasema uongo. Bwana asifiwe sana. Yaani anaficha anasema uongo. Sasa kuna kitu lazima ujielewe ya kwamba Yoshua alipopokea kile kijiti kutoka kwa Musa, anamwambia wewe ndio utakaye waongoza hawa taifa la Israeli kuingia Kanaani. Na maana ya jina Yoshua maana yake Kiebrania ni Yeshua, ambayo Kiyunani ni Yesu tu. Bwana asifiwe sana. Yaani mkombozi, Bwana anaokoa. Ndio maana ya jina Yoshua, yaani Yeshua au Yoshua, Bwana anaokoa. Kwa Yoshua aliinuliwa kuwa mfano wa Yesu Kristo. Sasa anaambiwa na Mungu, anamwambia kitu kimoja. Ukisoma ile sura ya kwanza, Mungu anampa maelekezo, lakini cha kwanza alichoambiwa kwamba uwe na moyo mkuu na uhodari. Unafikiri kwa nini? Maana yake anajulishwa kazi iliyoko mbele sio ya kitoto. So uwe na moyo mkuu Joshua, ili uweze kukabiliana na mazingira yaliyoko mbele. Wewe ndio utakayewaingiza taifa la Israeli Kanaani. Sasa Yoshua alivuka bahari ya Shamu akiwa na Musa. Sasa wanaenda pale mbele wanakutana na mto Jordan. Na Musa wakati huo hayupo. Ndipo kwa sababu Yoshua alikuwa anamjua Mungu. Ndipo ambapo watu wamekaa pale Shitimu wanasubiria kuvuka, kuna mto wa Jordan umewazuia. Lakini Joshua akatangaza ujumbe ya kwamba baada ya hizi siku tatu mtaondoka, mtavuka mto Jordan. Lakini akawapa agizo, ili mvuke mkiwa na uwepo wa Bwana ni lazima mjitakase. Jitakaseni, kwa maana kesho Mungu atafanya mambo ya ajabu kati yenu. Jitakaseni wapendwa, tujitakase kimwili, kiroho na kinafsi. Inawezekana kuna mambo yanayotutia unajisi, yanaweza kusababisha tusitembee na uwepo wa Bwana. Ndio maana hata Daudi alipotenda dhambi alijua hapa naenda kupoteza Roho Mtakatifu. So dawa ni kujitakasa, toba ni kujitakasa, ni kugeuka. Tunapoongelea kujitakasa, maana yake ni kujitenga na uovu. Ukitaka uvuke mwaka 2024 uingie 2025 uwepo wa Mungu, lazima ujitakase mpendwa. Bwana asifiwe. Haleluya. Hilo ndio jambo la kwanza. Lazima tujitakase ili Bwana kesho atupe raha, ili mwaka 2025 tuone ni mrahisi. Kwa sababu itajulikanaje kama uwepo wa Mungu hautatembea pamoja nasi? Itajulikanaje kama tumepata neema wapendwa? Ni lazima tujitakase. Lakini jambo la pili anasema kuwa hodari na moyo wa ushujaa. Lazima uwe na moyo wa ushujaa, uwe na uhodari ndani yako, lazima uwe na ujasiri. Biblia inasema hatukupokea roho ya woga, bali tulipokea roho ya nguvu. Bwana asifiwe. Hatukupokea roho ya woga. Usiogope mwaka 2025. Unaweza ukasikia watu, kila mtu anatabiria anavyotaka. Hata wale wapelelezi 12 walienda kuipeleleza Kanaani, walikuwako watu 10 walirudi na taarifa mbaya. Walisema tumeipeleleza Kanaani haifai, ina majitu ya kutisha. Lakini alikuwako mtu mmoja aliyejazwa Roho Mtakatifu. Walikuwako watu wawili, Yoshua na Kalebu. Wakasema wale majamaa tumewaona, lakini kama Bwana akiwa upande wetu, wale watu tumeona kwetu ni chakula tu, wale ni watoto wadogo kwetu. Nisikilize nikwambie kwa nini Joshua na Kalebu hawakuwaona wale jamaa wanatisha. Kwa sababu waliangalia ukubwa wa Mungu, hawakuangalia wale manefili, waliangalia ukubwa wa Mungu wao. Hata Daudi alimshinda Goliati kwa sababu aliangalia ukubwa wa Mungu wake. Alimwambia nimeokota mawe matano, lakini sitatumia mawe yote matano, nitatumia jiwe moja tu. Nakwambia ukweli, Bwana akiwa upande wako utatumia neno moja tu, sio maneno mengi. Utatamka neno moja na hilo litakuwa. Utakusudia neno mwaka 2025 na hilo neno litathibitika katika jina la Yesu. Lazima uwe hodari na moyo wa ushujaa. Yoshua 1:7-8. Lakini jambo la tatu ni kujaa Roho Mtakatifu. Ili uvuke na uwepo wa Bwana uingie mwaka 2025, lazima ujae Roho Mtakatifu. Sema ujae Roho Mtakatifu. Sema ujae Roho Mtakatifu. Kuna watu wengi wanahubiri kwa habari ya Roho Mtakatifu, lakini Roho Mtakatifu hajawa halisi kwao. Nataka nikwambie ukweli, hata kule kwenye dini Roho Mtakatifu anahubiriwa. Kuna watu wanahubiri kwa habari ya kazi za Roho Mtakatifu. Wanakwambia Roho Mtakatifu ni mwalimu, lakini hawajawahi kumpa nafasi ya wafundisha hata siku moja. Wanakwambia Roho Mtakatifu ni kiongozi, lakini hata siku moja hawajawahi kuomba maongozi yake. Wanakwambia Roho Mtakatifu anaweza yote, hakuna hata siku moja wakamuomba Roho Mtakatifu. Nataka nikwambie jioni ya leo, lazima ujae Roho Mtakatifu. Matendo 1:8, Yesu akaombea wale wanafunzi, akaombea kwamba msitoke, msiende mahali popote mpaka mvikwe uwezo utokao juu. Ndipo Matendo 1:8 anasema mtapokea nguvu akisha kwa ajili ya juu yenu Roho Mtakatifu, ndipo mtakapokuwa mashahidi wangu kuanzia Yerusalemu hata Yudea Samaria mpaka mwisho wa nchi. Tunatamani mwaka 2025 washuhudiaji wengi wakatoke mahali hapa, vijana wengi watoke mahali hapa, tukitangaza Injili, tukibeba uweza wa Bwana. Ninatamani mahali hapa vijana tujae Roho, Roho Mtakatifu atujaze. Roho Mtakatifu ndo injini ya kanisa, yeye ndio uhai wa kanisa, yeye ndiye anayezaa tunda la Roho, ndiye anayezaa upendo ndani yetu, ndiye anayezaa uvumilivu ndani yetu. Hata kama unapopitia magumu, hautaweza kuacha wokovu, kwa sababu Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Ninatamani mwishoni mwa mwaka huu wote tulioko mahali hapa tujazwe Roho, Roho wa kweli, Roho wa Baba, Roho wa neema, Roho wa uweza, Roho wa ushauri, yantaramakata, Roho Mtakatifu aliyeshuka siku ya Pentekoste. Wale wanafunzi wakaambiwa, walikuwako wengi, wengine walikata tamaa, waliondoka, walikuwako 120, wakakaa kule gorofani wakisubiria ahadi ya Baba. Yesu alipotokea siku ya 40 akamwambia, subirini ni siku 10 tu ili kufikia Pentekoste, ili kufikia Pentekoste, sikukuu ya mavuno. Wamezoea kuvuna mashambani, wamezoea kuvuna mahindi, lakini nataka ninyi mlioitwa niwafanye kuwa wavuvi wa roho za watu. Kaeni hapo hapo msitoke. Ndipo akakaa, watu wakaleta mavuno yao. Biblia inasema ya kwamba ile siku ya 50, siku ya Pentekoste ilipotimia, kukatokea uvumi kama uvumi. Naomba huo uvumi utokee mahali hapa, uvumi wa sifa, uvumi wa ibada. Ibada zetu lazima zivume. Nimeona sifa ilivyopigwa mahali hapa, nikaona watu ambapo wanapoimba katika roho wamejaa roho, Roho wa Baba, Roho wa kweli, Roho wa uweza, Roho Mtakatifu. Nataka nikwambie, hata Yoshua walipokaribia Yeriko wakaona Yeriko imefungwa. Tunapokaribia mwaka 2025, unaweza ukaona kama umefungwa, unaweza ukaona kuna mlango umefungwa, labda tumbo lako limefungwa, labda uchumi wako umefungwa. Nataka nikwambie, Yoshua akapewa maelekezo, Mungu akamwambia zungukeni. Hii Yeriko inatakiwa izungukwe, lazima izungukwe kwa siku 6. Mtazunguka mara moja, lakini siku ya 7 mtazunguka mara 7. Walipiga raundi 13 wanauzunguka ule ukuta wa Yeriko. Inawezekana walichoka, inawezekana mwaka 2024 wakati mchungaji anatangaza maombi ya siku 21 au kumaliza yote, ulizunguka lakini haukuweza. Ndio maana ukuta bado umesimama. But this night natangaza kwa jina la Yesu, uwepo wa Bwana lazima ushuke, nguvu za Baba zishuke. Ukuta lazima uanguke. Bwana asifiwe. Wakaambia pigeni sifa, pigeni kelele kama Baba alivyosema. Baada ya dakika chache tu kelele zipigwe hapa. Naomba usimame. Jesus. Faida za kuvuka na uwepo wa Mungu. Mungu atakupa raha, neema ya kutofautishwa na wengine, kumtumikia Mungu kwa uaminifu katika roho na kweli. Roho Mtakatifu anakuja, yuko mahali hapa. Wakati huu nimkaribishe Baba. Dakika zetu zimeisha, tumebakia dakika chache. Niombe mtu wa keyboard. Yakataramashakataya ramakunda ramazeketaya. Uwepo wa Bwana lazima uvuke na uwepo wa Bwana. Asante Yesu. Jesus.
Shaka paramasaya. Kuvuka pamoja na Bwana. Kuvuka pamoja na Bwana. Tutamwambia Mungu asante kutuvusha. Lakini kuna moto unaenda kushuka hapa. Oshamaya.
Moto unaenda kushuka hapa usio wa kawaida. Jesus. Mbona hamjatuwekea dakika nyinyi watu hapo? Tunaenda kumshangilia Mungu na moto wa Roho Mtakatifu utashuka kwako. Tekaranamaya. Dikikapayata. Holy Ghost. Tariabashata. Dikunamaya tariaba.
Oh.
Jiachie.
My God.
Tunapovuka mwaka na Roho Mtakatifu. Jiachie. Haya.
Yes, parayaka. I can see the presence of the Holy Spirit. There are people filled with the Holy Spirit now. Parakataya. I see the Holy Spirit.
Robosa.
The fire. Pariandamasheketa.
Haya. Haya.
Woo!
Haya.
Yes.
Kuna kushangilia katika roho na uwepo wa Bwana.
Mighty God. Mighty Father.
Vuka ukinena kwa lugha.
Makatarapapapasa.
Vuka ukinena kwa lugha.
Woo!
Vuka ukinena kwa lugha.
Riabaseketarama. Rapakoria manderebosa.
Vuka ukinena kwa lugha.
Riakatarabasaka.
Hey!
Riandaramakoria bosika.
Pa, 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 pa.
Umevuka, umevuka, tumevuka, tumevuka, tumevuka kutoka mautini, tumevuka kwenye mawindo, tumevuka, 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 tumevuka.
Pa, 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 pa. Pa, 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 pa. Hey! Hey!
Riababasaya, Riandaramakura, Riakasayaka, Riabakuria basaya, Riandaramakuria basika.
Ra-ta-ta-ta-ta-ta-ta-ta. Katika jina la Yesu aliye hai. Katika jina la Yesu aliye hai.
Oh, mighty God.
Nena kwa lugha.
Rakasaya, Riantaramakuta, Rabakuria bosika, Yantaramakuria. Moyo wangu nakutamani, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu.
Nena katika roho. Kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba.
Ria baba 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 baba, Riabasakataya, Roho Mtakatifu.
Endelea kuomba katika jina la Yesu.
Uwepo wa Bwana, uwepo wako Bwana, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu.
Karabababababababa. Rakatatariarabababa. Endelea kuomba katika roho. Kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Endelea kuomba katika roho. Botana mayakaria basaka. Dekana rababarianda rabakaya. Hata wewe ambaye haujawahi kuomba, mwambie Mungu asante kunivusha mwaka. Mwambie Mungu asante kunivusha mwaka. Rakaria baba yanda. Rekanda rabababayaka. Botana mayaka. Rikapapa yanda raba. Deshatara bakoria basira. Rekora mayanda rabakaya. Rai! Shakatayapa.
Oh my God.
Rikatatariaba.
Yes.
Rikosakataya mandaraba.
Yes.
Ikarabaya daribasaka.
Riantaramakuria bosiko. Roho Baba, ninaomba ushuke Bwana, tujaze nguvu zako, fufua karama, fufua vipawa ndani ya kanisa lako Baba, fufua Baba, uisha.
Ikarabashandarabasaka. Rekapa. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Rekataya. In the name of Jesus.
Tunatamani Bwana 2025 tunautabiria 2025. Ninatangaza Bwana upako wa Roho Mtakatifu kuanzia mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, upako Roho Mtakatifu wajaze watu wako.
Hey, Saka Papa.
Wako watu mahali hapa, riakasakataya.
Ratos.
Kuna watu wanatengwa, kuna watu wanatafutwa. Rabakosayaka ramakunda ramazika rakasakata rabakunda ramasaya liabakotaya ramakataya riamasaka riamasaka riamakunda riabakoria Rabashaka Liandaramaseke Rabakunderebasaya Liantaramashaka Rabakuria Rabaseketa.
Hey, Sakataya. Rokorobosa. Emamosa. Hey,
Moto wa Roho Mtakatifu, huo moto ushuke, huo moto ushuke.
Hey, Satariaba.
The consuming fire, the fire of the Holy Spirit, the fire be upon you. Receive the power, receive the fire, fresh fire, receive the fire.
Hey, Sakatayaba. In the name of Jesus. Riakamayataria. Rokototaria. Glory, glory, glory be to your name, Lord.
My God, najua uko mahali hapa. Pia taka Roho Mtakatifu yuko mahali hapa.
Shandara Baba Yaka. Gora Masakataya.
Prianta mazeketaya roposhikataya lianta mazuka reposika liantama likosika rapa kuria makataria.
Irama Shataria Babaya. Seka Papa.
Thank you, Father.
Glory be to your name, Lord.
Thank you, Father. Thank you, Holy Spirit.
Thank you, Jesus.
Thank you, Father.
Endelea kuomba. Endelea kuomba. Endelea kuomba.
Oh, oh, oh,
Endelea kuomba. Husa Papa. Yenamaya.
yeah, oh, e,
Jesus. Umetutendea mema Bwana.
oh my, roko, rintamai, rikosi,
Umetutendea mema Bwana. Roko naliata. Seka mayata.
ratama, lientalaya, rantamai, rikosai, rokota,
Rapoya mandaraba. Guys. Jesus.
bosi.
Jesus.
Oh. Mungu anakupenda. Mungu anakupenda. Kuna watu walikufa Kariakoo, lakini wewe umebaki. Wengine mlikuwa huko huko Kariakoo, lakini Mungu amekubakiza. Tulimpoteza kijana mwenzetu. Tumtumikie Bwana.
Jesus. Jesus.
Asante.
Jesus.
Asante. Asante Yesu. Kama nisingeliokoka ningelikuwa wapi? Ungelikuwa wapi? Ungekuwa uko baa sasa hivi. Ah. Ah. Oh.
Jesus.
Oh. Oh.
Jesus.
Mungu anakupenda.
Jesus.
Kitu gani kinaweza kukutenga na upendo wa Kristo?
Jesus.
Kitu gani? Sio mauti, sio magonjwa, sio shida, sio kifo.
Feraboshana.
Mungu anatupenda. Ah. Mwambie maneno mazuri. Weka ahadi, weka agano naye kwamba utafanya nini mwaka 2025. Utafanya nini kwa ajili yake, sio kwa ajili yako. Ah. Oh. Itayaka.
Jesus.
Rapa seketa. Liko yanda. Liantaraba. Asante Yesu.
Jesus.
Asante Mungu.
Oh.
Jesus.
Sante.
Jesus. Jesus.
Oh.
Glory katalabaya.
Oh.
Bwana kosha paya karia.
Jesus.
Rikaraba.
Oh my God. Thank you, Father. Fill your people. Refill us again. Fill us with your power.
Jesus.
Mighty God. Likosa. Kuna watu hawakutakiwa kuvuka mwaka huu.
Jesus.
Waliapa ya kwamba usivuke. Waliapa kwenye madhabahu. Wakatoa na sadaka ya kwamba usivuke. Lakini angalia umevuka kutoka mautini.
Thank you, Father.
Asante.
Thank you, Father. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Yesu astahili heshima na utukufu. Yesu astahili heshima na utukufu. Yesu astahili heshima na utukufu. Yesu astahili heshima na utukufu.
Praise, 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 praise. Tafadhali chukueni nafasi, praise.
Inawezekana yuko mtu miongoni mwetu ambaye bado hajampokea Yesu, lakini leo anasema Mimi nataka nivuke mwaka huu na kuingia mwaka mpya niliyouingia, nimpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wangu, aniokoe, anisamehe dhambi zangu. Kama yuko mtu wa namna hiyo, nyosha mkono wako. Hii ni siku ya maana sana kwako. Tukuombee ukitoka hapa uwe mtoto wa Mungu. Asante, ninaiona mikono ya watu. Endelea kunyosha mkono wewe unayesema mchungaji niombee. Namtaka Yesu. Nimefika mwaka 2025 kwa neema. Sikustahili, lakini leo nimefika hapa, namtaka Yesu. Njoo mwanangu, uje hapa nikuombee. Asante kwa ajili ya mikono hiyo iliyonyooshwa. Njoo. Njoo nikuombee hapa. Njoo nikuombee hapa. Jina la Bwana na libarikiwe. Jina la Bwana na libarikiwe. Sira maya kataya. Njoo tusiogope wewe unayesema Yesu ninamhitaji, nataka aniokoe, anisamehe dhambi zangu, anifanye mtoto wa Mungu, maana ni kweli maisha yangu ninayajua, ninahitaji msamaha wa Mungu, ninahitaji nifanyike mtoto wa Mungu. Nafasi hii ni ya kwako. Nasema mimi nataka nianze mwaka huu mpya pamoja na Bwana. Ni nafasi yako kufanya hayo, na Mungu anakwenda kukubadilisha. Sisi wote unaotuona tulianza namna hiyo, tulianza namna hiyo, na Bwana akatuokoa, akatuponya, akatupa ushindi dhidi ya dhambi. Umemsikia kijana huyu aliyekuwa anahubiri, alishindwa na dhambi ya zinaa, lakini alipompata Yesu, Yesu amemsaidia, amempa ushindi. Njoo tu usimame hapa, usiogope. Mbona wewe unarudi? Mashemasi, mbona hamwasaidii watu? Simama hapo, tunaenda kukuombea. Na kama ndani yako kuna nguvu za giza zinakusumbua, hapa zinakwenda kuchomoka, zinakwenda kuchomoka, kwa sababu Yesu yupo enzini, anawapenda watu wake. Kanisa, mshangilie Bwana kwa ajili ya watu hawa ambao siku ya leo wanavuka mwaka pamoja na Yesu. Naomba ukifunika macho yako useme maneno haya pamoja nami. Sema kwa sauti kubwa, Bwana Yesu, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninajijua nilivyo, ninajua dhambi zangu, mimi mwenyewe siwezi kujiokoa. Ninakuja kwako leo, ninaomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda. E Bwana, ninaomba uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima, niwe mtoto wako kuanzia leo na hata milele. Ninamkataa shetani na kazi zake zote tangu sasa. Yesu Bwana wangu, utawale moyo wangu, utawale maisha yangu, katika jina la Yesu, amen. Kanisa, simama pale ulipo, nyosha mkono wako huku mbele, nyosha mkono wako huku mbele. Naomba utamke neno la baraka juu ya watu hawa, katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo aliye hai. Mashemasi mliopo, ninaomba msaada wenu. Huyu dada mbebeni mtoto wake, mbebeni mtoto wake. Siogope mama, mwachie tu huyo mtoto. Tunapokuombea lolote laweza kutokea. Naomba uconcentrate kwenye maombi, kuna mambo yanaenda kufanyika katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninawaweka watu hawa kwako kwa mamlaka ulionipa, mamlaka yatokayo katika msalaba. Ninasimama mbele zako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila roho isiyotii elimu yako, Kila roho iliyowafunga watu hawa katika dhambi na utumwa, na iamuru leo kwa mamlaka ya jina la Yesu aliye hai, iachie kwa jina la Yesu aliye hai. Ufunguliwe vifungo vyako kwa jina la Yesu aliye hai, vifungo vyako vikuachie katika jina la Yesu aliye hai, vifungo vyako vikuachie. Pepo wachafu nenda, majini nenda, nguvu za giza nenda, roho za kuzimu nenda, kwa jina la Yesu aliye hai. Achia, achia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Achia, achia, achia. Mashetani ondoka, majini ondoka, pepo wachafu ondoka, kwa jina la Yesu aliye hai. Pepo wachafu nenda, in the name of Jesus. Roho za mateso ondoka, mapepo ondoka, majini ondoka, mashetani ondoka, magonjwa ondoka, kwa jina la Yesu aliye hai, in the name of Jesus. Pepo wachafu ondoka, majini ondoka, roho za maruhani ondoka, kwa jina la Yesu aliye hai. Mwachie, mwachie, mwachie katika jina la Yesu. Tangu leo Bwana akufukuze juu yake katika jina la Yesu. Msogeze huyo dada, msogeze huyo dada katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tangu leo ufunguliwe, vifungo vyako vikuachie, majini ya mahaba yanayokufuatilia tangu leo kwa jina la Yesu aliye hai yakuachie, in the name of Jesus. Katika jina la Yesu Bwana akuweke huru, vifungo vyako vikuachie in the name of Jesus. Inaraba shaka yandaraba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu ufunguliwe vifungo vyako, pepo wachafu wakuachie. Come out in the name of Jesus. Come out in the name of Jesus. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kila roho, kila nguvu, kila pepo wabaya, kila roho za kuzimu, katika jina la Yesu, roho zinazofuatilia watoto usiku, in the name of Jesus, kwa jina la Yesu ufunguliwe na uwe huru, uwekwe huru katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, uwekwe huru, vifungo vyako vikuachie katika jina la Yesu aliye hai, vifungo vyako vikuachie in the name of Jesus. Katika jina la Yesu vifungo vyako vikuachie kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Thank you, Father. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Karaba shatariama. Kwa jina la Yesu. Thank you, Father. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.